Kwale oye! Kwale oye! Naomba tusalimiane tu kwa mkono tafadhali, tu kwa heshima kubwa tusalimiane kwa mkono. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niko na furaha sana kutembea hapa Kwale, kukutana na ndugu zangu na kuweza kuangaliana uso kwa uso na kuzungumza mipango ya sasa, mipango iliyopita na mipango ya siku za usoni. Sisi hapa katika jimbo la Pwani, Your Excellency, tulimpenda sana Raila Amolo Odinga. Tukasimama naye kwa hali na mali. Kama ilikuwa mbaya, ilikuwa wacha ikuwe nini? Mbaya. Kama ilikuwa noma, wacha ilikuwe nini? Noma. Kwa sababu ya kumpenda Raila Amolo Odinga, sababu kuu mbili. Ya kwanza, alikuwa na urafiki na mapenzi na sisi. Ni kweli si kweli? Sababu ya pili, alikuwa ametuonesha dalili ya kuangalia dhulma za kihistoria katika maisha yetu, hasusan katika jimbo la Pwani na mambo ya mashamba yetu. Ni kweli si kweli? Pale pale alikuwa na dalili ya kutuonyesha kwamba hata sisi siku za usoni, hata mimi niko na ndoto ya siku moja kuwa rais, Your Excellency. So baba alikuwa ametualign. Na acha niwaambie, mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kwale, na munisikize kwa makini sana. Ile ndoto yetu hasa ya kupiganiwa mambo ya dhulma za kihistoria, leo tumefungua ukurasa mpya. Leo Mheshimiwa Ruto amenunua mashamba ya kukomboa familia zisizopungua 200,000. Hiyo tunachukulia kitu cha muhimu sana. Ni kweli si kweli? Mashamba ni shida si shida kwetu? Rafiki yetu si atafaa atatue. La pili, nataka niwaulize wana Kwale, wakati Rigathi Gachagua alivyoenda kukaa na President William Ruto na amwambie nataka bilioni 10 ndio nipange siasa yako. Mnakumbuka hiyo story? Alienda ambia rais nipe bilioni 10 ama nitasema one term. Niwaulize watu wa Kwale, katika hiyo bilioni 10 mlikuwa na chenu nyinyi? Mliingizwa katika hesabu nyinyi? Mungalipata? Hiyo ni moja. Ya pili, nataka niwaulize, kwa miaka miwili Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa Kwale hapa, alileta barabara hapa, alileta shule, alileta mradi wote hapa, alileta maji hapa. Sasa vipi nyinyi mnaambiwa mupigane vita ambayo sio vyenu? Hamkuvilalia wala hamku. Wewe utampigania Riggy G kweli wewe? How? Nauwauliza swali, hebu nijibuni, nataka kuona mikono. Kama kuna mtu hapa atampigania vita ambayo havijui mbele wala nyuma. Kuna mtu anapigania Riggy G hapa? Yuko? Hakuna, eh? Tujipange sisi wenyewe kwa leo na kesho, sivyo? Lengine la umuhimu nataka niwaambie, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Umoja ni nini? Umoja ni nini? Sio viongozi peke yake wanafaa wawe na umoja. Hata sisi wananchi wanafaa wawe na umoja. Ili jimbo ni lazima lishikane, liongee na sauti moja. Ndio tukienda kupambana na wenzetu tuwe na sauti, tuwe na watu na tuwe na umoja. Mwaelewa hiyo? Mwaelewa hiyo? Kama mimi niko hapa, Mvurya yuko hapa, Kingi yuko hapa, Achani yuko hapa, Masito yuko hapa, Boy yuko hapa, Mishi yuko hapa, hey. Chiforomodo yuko hapa, Senator Fesali yuko hapa, Seneta mmoja mchochezi kijana mdogo Machachari, mnamjua Seneta Machachari? Mnamjua? Anaitwa nani? Chimera yuko hapa. Sasa kama sisi wote tuko hapa, ni nani wenu ambaye yuko pande ile? Ni nani? Ni nani? Mutabebwa tu, mutachochwa. Tumekubaliana, eh? So rais, mimi nataka nikuhakikishie, tunajua siasa sio mchezo rahisi. Tutatembea mimi na ndugu zangu, kwanza huyu Amason Jeffa Kingi, Salim Mgala Mvurya na mimi tutatembea kijiji kwa kijiji, tukumbushe watu wetu Tukua sauti moja, ndio siku za usoni hata hili jimbo la Pwani, hili jimbo la Pwani hili nawaambia, hili jimbo la Pwani, na sio lazima awe mimi, it can be anybody. After William Ruto in 2032, there shall be a president of the Republic of Kenya that comes from the coastal region. Mumesikia hiyo? Mumesikia hiyo? Mumesikia hiyo? Kama tumekubaliana, onesheni kwa mkono namna hii namna hii. Pande ile nionesheni, kule nyuma nyinyi vipi nyinyi? Wewe, very good. Your Excellency, asante sana. Ngoja, ngoja Excellency. Nauliza nyinyi wanabiashara ambaye mnamuuliza gavana Achani amwite rais, kwani hamunioni na mimi? Wewe hujui kama pia ni mdosi kivyangu? Haujui hiyo? Sasa kabla naibu wa rais aje, kwanza mimi na wewe Achani. Gavana Fatuma Achani, mimi na wewe na Kingi na Mvurya tutakuja kupambana hapa kwa wafanyabiashara. Achani ni tolwa si tolwa? Achani ni tolwa si tolwa? Mwenyezi Mungu awabariki. Nani sasa? Wacha nimwite mtu mfupi mwenye matata, maneno marefu, sauti kubwa, Amason Jeffa Kingi.
Wewe Joho.